Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa TBC1 katika dondoo za magazeti, nikiwa na gazeti la Majira. Kubwa ni makatibu wakuu waingia kazini, Magufuli awasainisha hati ya maadili ya utumishi wa umma, waahidi kufanya kazi kulingana na kasi ya serikali mpya. Pia kuna habari inayosema viongozi wa dini watakiwa kumsaidia Rais Magufuli, na ukurasa wa mbele umepambwa na picha inaonyesha makatibu wakuu na naibu katibu wakiapa kabla ya kusaini hati ya maadili ya umma mara tu baada ya kuapishwa Ikulu jijini Dar es Salaam. Pia katika gazeti la Majira umepata habari kuhusiana na Askofu Pengo alazwa Muhimbili, Magufuli umeiondolea CCM fedheha ya wafanya biashara, sitamwangusha rais asema Mpanju. Hilo ni gazeti la Majira. Habari Leo kwa upande wake linaandika tumbueni vijipu vidogo na vipele, asema Magufuli. Ni ombi lake kwa Watanzania wakati yeye akitumbua majipu makubwa. Makatibu wakuu wala kiapo, uchumi wa Zanzibar umeimarika, asema Dr. Shein. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Jambo Leo linaandika Magufuli si mchezo, awalisha kiapo cha uadilifu makatibu wakuu wake, asema atakayejihusisha na rushwa ajue hana nafasi, waapa kutochukua rushwa na kutumia nafasi vibaya. Kardinali Pengo alazwa Muhimbili. Hilo ni gazeti la Jambo Leo. Uhuru linaandika haijapata kutokea. Ni kuhusiana na kiapo cha makatibu wakuu. Kardinali Pengo alazwa, Dr. Magufuli amjulia hali, wavamizi hifadhi za mikoko watimuliwa. Raia Tanzania linaandika jenerali wa Magufuli aanza kwa mikwara, asema hawezi kukubali Tanzania ipoteze wanyama pori na mapato. Ni Meja Jenerali Milanzi, katibu mkuu mpya maliasili na utalii. Jeneza la zua mshtuko msibani, wakubwa Marekani walipendelea Symbion, linauliza Raia Tanzania. Gazeti la Mtanzania linaandika mlinzi wa Lowassa timuliwa, mara CDC wakati wowote, elimu, uzoefu na ukada kutumika kwenye michujo mipya, wazee wagonjwa walioshindwa uchaguzi mkuu kutupwa, Kardinali Pengo alazwa Muhimbili. Tukigeukia kurasa za michezo na burudani, gazeti la Mtanzania linaandika Simba yazipigia hesabu Azam na Yanga. Raia Spoti inaandika masikini Samatta, Simba yaanza mwaka kwa shangwe. Uhuru linaandika Simba yafanya mauaji Mtwara, Farid Mussa kwenda Hispania. Jambo Leo linaandika Simba yaanza mwaka Mtwara, yailaza Ndanda bao 1-0, Yanga yatua Mapinduzi Cup gumzo Zanzibar. Gazeti la Habari Leo linaandika Simba yaondoa gundu, ligi daraja la kwanza yazidi kunoga. Bondia Kumwe Galile kufungua mwaka hii leo. Na Majira linaandika Simba ngoma inogile yaibutua Ndanda FC sasa kwenda Zanzibar kombe la Mapinduzi. Wachezaji Simba wapigwa mawe Mtwara. Yanga kamili kwa kombe la Mapinduzi. Kwa ufupi, hizo ndizo dondoo za magazeti yaliyoweza kutufikia studio hii leo.